Nimesave ofisi ya rais toka utoto wangu kwa heshima kubwa sana.
Miaka michache nyuma, Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa aliwahi kusema, watu wawili wakibishana kweli kweli kisha wakakubaliana, ni dhahiri kuwa mmoja wao alikuwa hafikiri vizuri. Basi leo acha nikupe historia fupi ya viongozi wa Tanzania ambao walihama Chama cha Mapinduzi CCM, kujiuzulu nyadhifa zao ama kuvuliwa wanachama pasina kupenda. Julai 13, 2025, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole alitangaza kujiuzulu nafasi hiyo na nafasi nyingine za utumishi wa umma, akitaja sababu kadhaa za kufikia uamuzi huo ambao haukutarajiwa na wengi. Sababu kuu alizotaja ni ukiukwaji wa taratibu za chama cha CCM, kupinga matendo ya utekaji wa watu na utendaji wa serikali. Polepole alichapisha chapisho mtandaoni na kuanika barua yake ya kutaka kujiuzulu kwenda kwa mwenyekiti wa chama chake na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Baada ya chapisho hilo, wengi waliibuka na kusema kuwa chapisho hilo sio la kweli, lakini Polepole mwenyewe aliamua kuwajibu moja kwa moja kuwa barua ile ilikuwa ya kwake mnamo Julai 18, 2025 kupitia mitandao ya kijamii. Kufuatia uamuzi huo wa Polepole, mengi yaliibuka. Wapo waliombeza, wapo waliomkejeli, wapo waliomtukana na hata kumbagaza hadi kuitwa msaliti kwa sababu tu ya kutofautiana nao katika msimamo, hoja, fikra kuhusu hali ya kisiasa ya Tanzania na utendaji wa serikali na chama tawala.
Nimeanza kusikia wanasema ACT Wazalendo wanaigiza tu, ni maigizo, wanafanya maigizo. Ninadhani hawaijui historia.
Kwenye moja ya ziara ya Rais Samia jimboni Kisesa hivi karibuni, Luhaga Joelson Mpina bila uoga alisema wananchi wa Kisesa tunakudai, akifikisha ujumbe wa ukosoaji wa staha kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kuna mambo mengi bado hajatimiza kwenye jimbo hilo. Rais Samia bila kuchelewa alimjibu kwenye mkutano huo huo mbele ya wananchi wake akisema ni kujitafutia umaarufu, hakulifanyia haki jimbo lake, akimtaja pia kama mbunge wa taifa na si mbunge wa kupigania jimbo lake.
Sasa maombi haya kuyaleta hapa kwenye mkutano kwa rais ni kujitafutia umaarufu na kuprove, kuthibitisha kwamba mbunge hakulifanyia haki jimbo lake.
Kauli ya Mpina na majibu ya rais yalitoa picha ya wazi kuwa siku ya mbunge huyo kuongoza jimbo hilo zilikuwa zinahesabika. Ni kweli jina lake liliondolewa na kamati kuu kama ilivyotarajiwa na wengi. Hatua ya kutorejeshwa kwake katika kugombea ubunge kuliibua tafsiri tofauti kuhusu mwelekeo wa chama kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini Agasti 6, 2025, Mpina akatangaza mwenyewe kuhamia ACT Wazalendo baada ya kuthibitishwa na vikao vya Agasti 5.
Wakati ule ambapo Nyerere alikuwa akisema ndio kila mtu anaufyata, haupo tena.
Ukipenda waweza kumuita mwamba wa Pemba, pia nembo ya upinzani Zanzibar. Maalim Seif Sharifu Hamadi alifariki dunia Februari 17, 2021 baada ya miongo mingi ya kuendesha hoja kinzani ndani ya CCM na baadaye kuwa miongoni mwa waasisi wa chama cha upinzani CUF mwanzoni mwa miaka ya 1990. Alipitia misukosuko mingi. Mwaka 1985 baada ya Ali Hassan Mwinyi kuteuliwa kuwa mgombea wa CCM wa urais na baadaye kushinda, kulikuwa na ushindani wa aina yake kati ya Maalim Seif na Idrisa Abdul Wakili aliyefariki dunia Machi 15 mwaka 2000. Kwa mara ya kwanza CCM ikiongozwa na mwenyekiti Mwalimu Julius Nyerere iliamua Zanzibar ipeleke Dodoma jina zaidi ya moja ya wagombea wa urais. Hii ilitokana na ushindani mkali kati ya Maalim Seif na Wakili, hivyo ikaonekana kupeleka jina moja ingehatarisha amani na mshikamano wa Zanzibar. Katika kura zilizopigwa halmashauri kuu ya CCM, Wakili alimshinda Maalim Seif kwa kura chache, na Maalim Seif hakuamini na aliamini kuwa ni zengwe tu ambazo zimetengenezwa ili yeye ashindwe. Kutokana na hali hiyo, kulitokea machafuko ya hali ya hewa kisiwani Pemba, ikiwemo baadhi ya majengo ya serikali na ya CCM kuchomwa moto. Mwaka 1988 kamati kuu ya CCM ilimfukuza wanachama Maalim Seif pamoja na wenzake sita. Maalim Seif aliwekwa kizuizini kwa takriban miaka mitatu na alipoachiwa huru aliibukia kwenye vuguvugu la kisiasa la vyama vingi na si tena kurudi CCM. Mwanzoni mwa mwaka 1995 Augustino Lyatonga Mrema aliushangaza umma alipotangaza kujitoa CCM na kujiuzulu uwaziri wa kazi, maendeleo ya vijana na michezo, nafasi aliyokuwa ameteuliwa Disemba 7, 1994 wakati wa mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na rais wa awamu ya pili hayati Hussein Ali Mwinyi. Katika mkutano na waandishi wa habari alilalamika kuwa aliondolewa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ili kunyamazishwa na kufifishwa jitihada zake za kupambana na rushwa, magendo na utoroshwaji wa rasilimali za Tanzania nje ya nchi kama vile dhahabu. Baadaye Mrema aligombea urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi, lakini alishindwa na mgombea wa CCM Benjamin Mkapa aliyepata asilimia 61.82 ya kura, huku Mrema akipata asilimia 27.77.
Hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant, ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania ambaye ukimwacha Mwalimu Nyerere aliyeshika wadhifa huo baada ya uhuru wa Tanganyika 1961 hadi 1962. Lowassa ni waziri aliyedumu kwa muda mfupi zaidi ambapo alikaa madarakani kwa muda wa miaka miwili na mwezi mmoja na siku 8 kuanzia Disemba 30, 2005 hadi Februari 7, 2008 alipojiuzulu kutokana na tuhuma za kuhusika katika kashfa ya Richmond. Richmond ni kashfa iliyolikumba taifa kutokana na Wizara ya Nishati na Madini wakati huo, kamati ya wataalam na kwa msukumo wa ofisi ya Waziri Mkuu kuipa zabuni kampuni ya Richmond ya Houston, Texas, Marekani mwaka 2006. Baadaye ilibainika kuwa kampuni hiyo ilikuwa haina uwezo kabisa wa kuendesha mradi huo. Hii ni kwa mujibu wa kamati teule ya bunge iliyoundwa kuchunguza iliyokuwa ikiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Kyela Dr. Harrison Mwakyembe. Lowassa baadaye alilalamika sana kwamba hakutendewa haki, kwani kamati ya Mwakyembe haikumpa nafasi ya kutoa maelezo yake. Baada ya hapo aliamua kuwa mkimya zaidi, maana hata bungeni alikuwa akichangia mara chache. Mwaka 2015 kama ilivyotarajiwa, alitia nia kuomba CCM imteue kuwa mgombea wake wa urais. Tofauti na matarajio yake na wafuasi wake, jina la Lowassa hata halikuwemo miongoni mwa majina matano ya watiania waliojadiliwa na kamati kuu. Lowassa alitoswa na kamati kuu kumteua hayati Dr. John Pombe Magufuli kupeperusha bendera. Lowassa aliamua kuitosa CCM na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kilimteua kuwa mgombea urais. Mwishowe hayati Rais Magufuli aliibuka mshindi kwa ushindi wa asilimia 58.46 dhidi ya Lowassa aliyepata kura kwa asilimia 39.97, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi kwa mgombea wa upinzani Tanzania tangu kuanza kwa vyama vingi mwaka 1992. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.